Nano to Mulungu elo ali Burundi ala yabi. Mpaka to asaki ano aja. Sasa Burundi amona bamona elo ali. Lakini tali Burundi amomona. Lakini tana be.
Gasha bati tumona wasa. Sawa sawa. Sawa kabisa. Mwendelea vile. Sasa baba tatu.
Ile.
Ole ole.
Yanja mi.
Lakini mimi najua kuwa mkombozi wangu yu hai, tena ndio wakati kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujue njia na tujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema atupenda kwa rehema zake nyingi, kutwalia marehemu ndugu yetu mpendwa, roho yake ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha
Kwa kuja kumsindikiza kaka Bukuru. Basi Bwana, pokea mwili wake ili utukufu katika mikononi mwako Mungu. Tunasema asante kwa yote Baba, tunasema asante kwa yote Jire, kwa maana mapenzi yako yametimia. Asante Mungu, tunaamini hautomwacha, utakuwa naye kuanzia leo na mpaka mwisho wa maisha yake, mpaka mwisho wa ufufuo wake. Asante Mungu, tunakuachia yote Baba, ewe Mwana, ewe Roho Mtakatifu, ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen, amen.
Milele milele, kumbe dunia ni ya muda.
Ndio.
Ufalume wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Wa mbinguni watayarishwa.
Solesha chini. Solesha chini.
Huwa naonesha watu, unapita unaonesha sura ya watu, unaenda pale kwa sura ya marehemu unaionyesha.
Ya Bukuru Alimasi wa jamaa la Baungu. Baba yake aliitwa Matigiri Alimasi Ruhikimba wa jamaa la Baungu, nyumba ya Nakimboro, naye ni marehemu. Mama yake anaitwa kwa jina la Terezia Mubyaliro wa jamaa la Bahinga, bado yu hai.
Unanisaidia kwanza hapa, mimi siwezi kuna kurekodi. Unanisaidia, siwezi kurekodi. Mie nilikuwa naoneshana nafasi sasa, kutakuwa namna jinsi ya kuonyesha watu.
Marehemu Bukuru Alimasi alizaliwa Pakongo ndani ya hospitali ya Nyundo, zone ya Fizi, province ya Sud Kivu, tarehe mwezi wa 5 tariki 5 mwaka wa 1988. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi na kufikia darasa la 4 kwenye shule la msingi wa Epe Neema Nyarugusu, Tanzania. Kazi. Marehemu alihusika na kazi zifuatazo: ukulima, kulea watoto, kuomba Mungu, mwombaji, mpigaji wa kayamba, pendo kwa Kiwango cha juu. Alikuwa rafiki wa kila mtu. Marehemu alioa mke mmoja aliyejulikana kwa jina la Asia Tabu wa jamaa la Bashali hapo kambini Nyarugusu, ila hakubahatika kuzaa naye mtoto, na tena waliachana mapema sana. Maisha ya kiroho kwa kanisa. Kifo. Marehemu hakugonjwa, alikufa kifo cha ghafla kwa ajali ya gari tangu siku ya posho tariki 24 mwezi wa 9 mwaka wa 2022 walipokuwa wakitoka Kentucky. Marehemu aliishi miaka 34. Jamaa la Bahungu na la Bahinga pamoja na jamaa lake la kiroho, yaani kanisa hapa na marafiki, tunamtakia mapumziko mema peponi.
Karibu kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tusiwe wanyonge kama watu wasiokuwa na tumaini. Ni lazima tuwe wenye kuchangamka, pamoja na kwamba kifo kinaumiza, lakini kwa Wakristo wanatumaini ya kwamba siku moja tutakwenda kuonana tusipopoteza roho zetu huko katika nchi ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maisha ya kiroho ya kijana wetu ambaye leo tunakuja kumsindikiza kwenye maisha yake ya milele hapo. Kama vile ametangulia kusoma familia, ni kwamba kijana wetu ameitwa kwa jina la Bukuru Alimasi. Yeye alimwamini Yesu Kristo katika kanisa la Wichemesepake na kubatizwa kwa maji mengi kwa mwaka wa 2001 pale kambini Lugufu nchini Tanzania. Na mwaka wa 2019 marehemu Bukuru alijiunga kwenye kanisa la Free Methodist Church hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Ina maana huyu amekufa akiwa Mkristo wa kanisa la Free Methodist Church hapa Marekani, na Bwana apumzishe roho yake mahali pema. Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana mwenyewe.
Tutasikia neno la Mungu. Imbe wimbo fupi na leta kofia alina sadaka tia hapa, kisha tusikie neno la Mungu. Kila kitu ni dakika. Kila kitu ni nini? Sisi hapa tunazoea ile twende kwenye msiba na saa 7. Watu tubadilishe kwanza. Tubadilike kwa hali yetu yote. Karibu. Twende na wimbo wa 176 na 7, 76. Matendo ya Mungu yapita fahamu ni nani? Leta kofia hapa, tia hapa, aliena nini? Tio humu katio. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Kwa nini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi?
Njiani,
Njiani sijui maana ya yote, lakini nitayafahamu.
kwa nini,
Kwa nini kujisumbukia kwa bure, taabu na shida za muda?
kwa nini,
Kwa nini kujisumbukia kwa bure, taabu na shida za muda? E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa.
unicha,
Unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni.
unicha.
Unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tafakari wimbo wa ubeti. E Bwana, unayo magari mangapi? Unichagulie lile ambalo mimi mwenyewe nitakalokwenda nalo. Bwana asifiwe sana. E Bwana, unayo
Magari maelfu na lenye linalonifaa.
unicha,
Unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni.
unicha,
Unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni.
na kama
Na kama Eliya upesi kabisa, nitakavyoacha dunia.
uchungu,
Uchungu na shida za huko takwisha, milele nitashangilia.
uchungu,
Uchungu na shida za huko takwisha, milele nitashangilia.
alafu
Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi
na matu,
na matumaini yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
na matu,
Na matumaini yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
na matu,
Na matumaini yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
na matu.
Na matumaini yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Bwana asifiwe. Bwana ahimidiwe. Kweli tunaimba kama watu wenyewe wafurahi. Furahi, kifo ni rafiki yetu. Mimi kifo ni rafiki yangu, wewe kifo ni rafiki yako. Lakini kuna rafiki mzuri ambaye ukichagua unaenda naye hata siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Ndio Yesu. Karibu mhusika wa neno la Mungu.
Bwana Yesu na asifiwe.